For like 8 to 9 years. When I came back, no, I came back to Uganda.
Then you came to Kenya.
I didn't bring no money. Like no money. I came back. I came to Kenya. I could give them. But then, Yeah,
They took your money. So why are they following you? They took your money.
It's a long story. That's why I told you.
Oh, I'll come mchana niwasikize.
Oh, thank you, sure.
Then there are other people sleeping there.
Na mimi niko na shida mkubwa.
Yes, a kid.
We niletee maziwa niwapatie hawa.
Iko hapa sasa.
Mko we mmekunywa mmekula? Eh? Sasa hii si ndugu.
Nini?
Kula mingi ndo mpaka yani hapa mnagongania hapa chini.
No.
Hapana.
Eh?
No.
Msigonganie hapo, shika. Maziwa ulimeleta ngapi?
10.
Hebu nione mko ngapi? Pale kuna watu pia.
Ya, kuna mama Ethiopia.
Ah, wacha nianze, wacha nipatie mama na mtoto maziwa kwanza.
Na mimi
Alafu nije nikusikize kaka.
Yes, asante sana.
So kuna mama na mtoto hapa.
Yeah.
Unajua mimi napenda mama na watoto kuwashughulikia. Odi. Habari mama. Hello.
Kazina.
Kasina. Hebu muongeleshe.
Kazina.
Habari yako mama?
Uko na mkubwa hapa nakuongelesha.
Uko hapa na mtoto? Pole. Mtoto ako wapi nimuone? Ashalala. Na wewe mbona uko hapo, unatoka nchi gani? Wewe unatoka Ethiopia? Umeenda embassy ya Ethiopia? Mbona hujaenda huko ujieleze, watakusaidia urudi nyumbani? Ama ulitoroka? Ni kipi kilichokuleta hapa? Pole kwa kuuliza hilo swali. Ulikuja kufanya nini hapa ndio ukakwama hivi? Nitakuja mchana wakati mko soba. Shika hii ukunywe na mtoto. Sawa, hiyo maziwa ya mtoto na yako.
So mkate tulikuwa tumeleta one for two.
Alafu mkate, Eh?
One for two people.
One for two.
Eh, alafu maziwa each.
Hiyo mtashare. Maziwa ndio hii.
Kila mtu maziwa.
Maziwa ndio hii, kila mtu moja moja. Sawa. Mkate ndio hii.
Watashare.
Mtashare na yeye.
Yes, asante.
Hata maziwa. I hope itatosha, isipotosha.
Mimi na ni mrefugee kutoka Kongo.
Wewe unatoka Kongomani.
Yes. Naomba mimi nilikuwa nimepata, unaona hizi mambo za kukimbia kimbia, nilipata chance ya kupata mahali shule na nikashindwa kusoma juu sina mahali ya kukaa na mahali nilikuwa nakimbizwa, niko na kesi huko kotini, whatever, but Hapa Kenya tu, niko hapa tu kama refugee.
Huko Kongo ama hapa Kenya?
So nilikuwa naomba hapa kwa hii shirika nione kama naweza kuwa relocated na niendelee na masomo mimi maybe in my future.
Nyinyi itabidi nikuje hapa mchana, niingie hapa ndani ndio nieleze, kila mtu apewe, tusikize kesi yake moja kwa moja.
Asante sana.
Kwa sababu mahali imefika ni kama hamna access ya huko ndani. Nitakuja niona hawa dosi huko.
Mimi niliwaambia
Na wewe? Wewe yako shida ni gani?
Mimi shida yangu, mimi ni mtu wa kazi, mi ni mpishi, napikaga pilao nini, wanajua ishu yangu.
Issue yako ni gani wewe?
Mimi nikienda kufanya kazi nasumbuliwa na watu Yeah, Parkland.
Wapi? Hapa Kenya? Nani anakusumbua?
Kuna mtu mwenye nilikuwa na kwa kazi nilikuwa nafanya hapo Parkland.
Kazi kwake?
Yangu ya pilao.
So nikikusaidia uko na kibali ya kuwa huku ama ni wale mlikuja kama wengine na gari ya mzigo?
Hapana, niko nayo mimi.
Uko na kibali ya kuwa Kenya?
Niko nayo lakini ndio nahitaji wanipee hiyo alien, sina nayo. Inabidi wanifanyishe interview. Na nimekaa hapa muda mrefu, wengine wenye walikuja kitambo wamefanya. Mimi nimekuja
Sawa, nitakuja kesho nyinyi moja kwa moja nisikize kesi yake na hawa wadosi hapa ndani. Ndio nijue shida iko wapi.
Sio kupenda kwetu, tunakaa hapa.
Hamjawafikia wadosi?
Wameshatufikia.
Ndio maana nataka na mimi nije nisikize kesi ya moja kwa moja.
Tukaongea nao, lakini wanakuja wanasema tutoke, lakini wanakuja wanatushika na mapolisi wanatupeleka
Mkubwa, hapa iko na kitambulisho tuko nayo.
Ndio maana nasema hivi, nataka nije niwasikize na hao wadosi waeleze story yao na nyinyi mtueleze yenu.
by force.
Mkubwa.
Ndio tujue, so that watu wasikuwa wanakuja wanashinda tu hapa na msaidiki. Unaona hapa mpaka mko na mboga, kumbe mnapika hapa mpaka mnakula.
Kuna mtu tu anatuleteaga tu Mkenya anatusaidia.
Msamaria mwema.
Msamaria mwema.
Mkubwa, hapa iko na kitambulisho. Hii ni kitambulisho yangu nimepewa government ya Kenya, DLS Department for Refugee Services and the United Nations for Refugee.
Yeah.
Sasa shida tuko nayo kubwa sana tena na tukose kusaidika, wenye wanaweza kutusaidia hapo naingia wanakuambia kulingana na hii kitambulisho hakuna uwezo ya kukusaidia. Wanasema wenye kutusaidia ni Department for Refugee Services Iko hapa hapa hii.
ambayo iko wapi?
Nyuma.
Tufanyishwe interview ya inaitwa RCD na ni tumemaliza muda mrefu unapiga na nini na shida ya kuomba.
Sawa, nataka nije mchana niwasikize na hawa watueleze, kisha tuwaelekeze kwa hiyo department, msaidike mtoke hapa kwa street, si ndio?
Alhamdulillah.
Na wewe mzee? Ah, wewe kamata maziwa. Kumbe ulikuwa njaa, pole. Mkate ndio hiyo. Kula na mkate. Na wewe unatoka wapi?
Mimi
Nchi gani?
Kulingana na kitambulisho wanasema Burundi, lakini mimi nimezaliwa kwa kambi Burundi. Hiyo mastafu yote nilieleza. Mimi kulingana na niona mimi ni mlemavu, niko na magonjwa tofauti.
Ulizaliwa wapi?
Tanzania refugee camp.
Na nyumbani ni wapi unasema? Ni Burundi?
Kwa wazazi ndio Burundi.
Na hata kuongea ni Kiburundi, unaongea maongezi ya Kiburundi.
Kinyarwanda speaker.
Kinyarwanda?
Yes.
Yaani accent yako inakaa ya Burundi.
Rwanda.
Rwanda Rwanda hivi Kiburundi Rundi.
Rwanda.
Rwanda. Sawa, nitakuja niwasikize wote mchana sababu sasa imekuwa too much. Napitanga hapo usiku.
Monday.
Monday wakati ofisi iko open.
Asante sana.
Na wewe leta maziwa nipea huyu. Leta maziwa iko wapi na mkate? Mtashare na hapa mko wawili?
No.
Si wewe na huyu. Sawa. Hii mkate shika mama. Utashare na huyu. Nipatie maziwa. Chukua maziwa moja mama. Na wewe shida ni gani mama? Nyumba unaishi wapi? Isili. Wewe ni unatoka wapi? Wewe Msomali? Msomali wa hapa Kenya ama Msomali wa Somali? Mogadishu. So wewe ni Mkenya utukusaidie. Nyumba ni pesa ngapi? 10,000. Si utafute elfu ya 1500 yenye unaweza ishi kwa nyumba badala ya kukaa nje. Si lazima Isili kunazo za 2500. Tafuta 2500 kesho nikikuja maana nitakupea namba yangu. Wewe nitakutoa hapa, wewe utatoka. Wewe uko kwenu Kenya unalala kwa street. Unafai kulala kwa street, unafaa usaidiwe. Hata nyinyi wote hamfai kulala kwa street. Wageni pia hawafai wateseke Kenya. Kenya ni nchi ya kuwasaidia. Na wewe mzee ni same same problem.
Yeah.
Oh, you come from Ethiopia. So the same same problem.
Yeah.
Security issue. Okay. Huyo namjua. Ah, huyu ni mwingine?
Najua ndio yule.
Wewe najua ni huyu. Nipe maziwa. Hii si mtasha. Hizo maziwa. Mwenye hata pata nitawapatia do waende wanunue. Nyinyi pia ni the same problem.
Hakuna.
Yako ni gani?
Mimi nimetoka kwa kambi ya Kakuma.
Kakuma.
Nilikuwa na insecurity wakaniuzia process wakaibadilisha wakapeleka watu wengine wakaenda ngambo wakatolewa kwa misaada. DRS ikaelezea UNHCR ya Kakuma haku handle hiyo kesi. Sasa ikabidi sasa nikuje sasa hapa kwa hapa Nairobi. Majuzi tupata shida, tulipata kurudi kuongo kwa system ya UNHCR. Tarehe 21 tulishikwa tukapelekwa kwa kambi ya Huru kambi, tukaingizwa ndani, wamepitisha kwa ujumbe kwa Victor ndiye ametushika hadi sasa hivi wakatupeleka kwa kambi ya Kakuma.
Mlitoka aje kwa kambi kama mlipelekwa Kakuma? Mlitoroka mkarudi huko?
Tukaenda sasa huku tukaonyesha hizi document kwa DIS ya Kakuma.
Wakawaachilia.
Wakasema mwenyewe hamna shida, tuna hii barua mko nayo, mmeandikia Commissioner for Refugee niyo kuhandle hii kesi. Na hizi message mlipewa hapa Nairobi za protection sio za Kakuma, mrudi Kakuma. Tulirudi hapa, niingia siku moja hapa wakatuhoji, wakaniambia tutakupea resettlement yako, kaa hapo. Nimesubiri, nimekosa mtu akuja kunisikiza ili nisaidiwe hadi sasa hii. Unaona hili barua kwa naandika commissioner kwenda haki commissioner.
Ile kitu nitafanya, nimeona nyinyi wote ni the same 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 case, only different countries.
Okay.
You just need to be advised, you be listened to na mkuwe advised. Na pia isikuwe ati maybe unajua pia wanafaa kuwork na embassy za nchi yenu. Mwenye ametoroka kwa sababu ya insecurity, maybe alikuwa na shida kule, Huyu abaki achungwe hapa, ama hata ikiwezekana asaidiwe aende mahali iko safe, si kwa barabara, sababu hata hapa atapatikana. Lakini kulingana na wengi wenu ni wale ambao mko refugee Kenya na mnataka msaidiwe vile mnaweza anza maisha. Sasa si lengo lenu nyinyi wote ni mwanze maisha.
Ukiwa na maisha mzuri huwezi
Wewe mpaka uko na kitambulisho ya Kenya ya refugee.
hata mimi.
Refugee card. Sasa mbona basi mnakaa hapa nyinyi mnafaa msapotiwe mwanze biashara bana.
Na mimi ni dereva.
Wewe ni dereva kutoka Kongo?
Mimi Mkongo. Na nimekaa hapa miaka mingi sana.
Ah, Kongo kuna gold bana, wewe hufai huko ni kwa matajiri.
Sasa utaona shida tumetokoka juu ya hiyo, kwa hapa tunapigwa kila mahali, tunafukuzwa.
Jia gold? Hapana, huwezi pigwa wewe. Unaweza endesha truck?
Truck naweza endesha nikiwa Nairobi,
Sawa, wacha nitapatana na nyinyi tujue kila mtu vile atasaidiwa atoke hapa.
haki zitakuwa ni kujiweka mahali juu hii mguu yangu ukiona hapa nilipigwa risasi nikiwa mtoto kitambo,
Wewe mpaka ushajenga nyumba. Permanent structure. Nani alikupiga risasi? Hii ni risasi ilikupiga hapo?
kitambo nimepona.
Ikatokea wapi? Oh, iliingia hapo ikatokea chini.
Sasa hii mguu nikitoa mahali kuna baridi sana inaganda, nikitoa mahali kwa joto inauma pia.
Inauma. Inauma.
Sasa nimelalamika hata sasa hivi hapa nimekaa hapa miaka mingi sana.
Wacha nitakuja Monday, Tuesday. Wewe nitakuja Tuesday, Monday niko busy. Tuesday nitaamkia hapa.
Hata tuko na shida kweli. Kitu na eneo ukiona hata vidonda vyenye tulipo hivi hapa ni makisu na hizi ni kisu.
Naona mko na vidonda kwa mili. Wewe ni kisu. Oh, nani alikudunga?
Hapo nilikuwa hapo Kibera.
Kibera.
Hata polisi imefanya uchunguzi, hakuna kosa yoyote nilifanya. Kitu kingine tukifanya kazi hapa sasa hii hatuwezi kulipwa. Tumejenga barabara ya Dagoretti Beatrice Elita hapo, nimefanyia kazi.
Beatrice Elachi mlimfanyia kazi na mkulipwa.
Hiyo pesa walisambazia wenye tulikuwa tunafanya kazi pamoja na wao, mimi sio kulipwa. Sasa ikaanza kucomplain nikatafutwa, sasa ni uliwe.
Oh, ndio maana juzi alikuwa anasema ati sijui foreigners waende kwao wa Burundi waachie wa Kenya kazi, ambao ni statement ambayo ilikuwa mbovu zaidi kutoka kwa Mheshimiwa Beatrice Elachi. Kwa hivyo wewe ni victim wa wale ambao hawakulipwa.
Mimi sikulipwa. Walipay huko Baruku Road.
Mlifanya barabara huko kwa Beatrice Elachi.
Huko Baruku ndio barabara tulige, sikulipwa.
Baruku Road. Sawa. Tafuatilie hiyo, una deserve haki yako ulipo.
Yeah. Ingine na Patrice Moi tuijenga huko Soweto, niyo sikulipwa. Sasa nikaenda kutafuta.
So mnafanya kazi ya mlipi, mnadhulumiwa.
Hatulipo kweli kabisa. Tuko
Sawa.
Pigwa kila mara mara.
watu wa kujitolea.
Sawa, wacha nitafuatilia ndugu zangu.
Okay, asante.
Ule mzee mwingine yeye najua kesi yake, yeye nitakuja Monday tuingie huko. Mzee, si wewe unajua kesi yako unajua?
Sasa mkubwa, kwanza nashangaa, kumbuka vile uliniahidi
Nilikuja hapa
utanipatia lawyer mpaka sasa.
what I did. Ndio maana nimerudi na wewe kesi yako naijua. Ile kitu nataka nifanye ni hii. Monday, yani Tuesday. Nataka nije nikae na nyinyi chini, tuingie hapa ndani. Wanieleze mbona kila mmoja hapo hapa ni ripoti gani mmepeana, ili tuwe na right information ama ni aje? Kwa sababu mnaweza kuwa mnalala hapa mteseke, watu wanagonjeka, wengine wanapata pneumonia, wengine wanatesekea hapa. Si vizuri kama wewe ashapata ugonjwa. But pia mnaweza ingia hospitali ya Mbagathi kama uko mgonjwa through social work, mtafute Madam Pamela muweze kutibiwa.
Kilimani.
Eh?
Kilimani.
Ati?
Kilimani wana.
Lazima
Eh. Sasa.
kuwe na rifaa, huwezi kutibiwa bila rifaa.
Ndio nasema wacha nitakuja Tuesday tuangalie maneno, sawa?
Hamwezi kutusaidia namba, tunaweza kutusaidia
Tuachie namba, ukiwa na shida yoyote unaweza juu hapa tunatibiwa sana.
Ya kwa kutibiwa.
namba ya simu.
Namba yangu kunifikia 0701, hii ni ya Swale. Ndio hii, andika hii sababu niko live watu wasichukue.
Ya, mkubwa, watusaidie tufanye interview.
Huyu ni PA wangu, mtanipigia Monday, but nitakuja niwashughulikie.
Watusaidie kabisa. Tunashindwa kufanya kazi kwa sababu ya hizo vitu.
Ndio hiyo. Mpigie wewe mwambie ni mimi niliwapatia.
Tumekaa hapa muda mrefu sana.
Ni aje? Poa sana. Kwa salama? Nimekuja kuona ndugu analala hapa nje. Nataka kujua shida ni gani.
Okay, thank you.
Asante. So wale ambao mnanitizama ukiangalia hapa, hawa ni refugees ambao wanalala nje. Siwezi kudisclose their location kwa sababu ya security yao pia. But they are from Burundi, Congo, Ethiopia, Somali na Mkenya na Rwanda, wote wako hapa na Tanzania. So ombi langu ni kwamba embassy zao msiruhusu wananchi wenu watesekee hapa Kenya na mpo, na pia ile wizara ambayo ina deal na refugees na zile NGOs ina deal na refugees, please let's help these people, kwa sababu there's a lot of funding ambayo inaenda kwa refugees.
So let's support these people because they shouldn't be here. And if it means that there are those who need to be supported and be resettled somewhere, I appeal to governments to do what's needful. Wacha nimalizie hapo kwa sababu kuna kesi inanitegea Kilimani Police Station. Nikimbie kule nianze kuisort. Sasa taona Tuesday.
Mkubwa, mimi sijapata maziwa na kamkate.
Oh, ilikuwa kidogo. Leta namba ya simu nikuwekee maziwa na mkate.
07 07 34 93.
07 Ah, Airtel siwezi tuma Safaricom. Nani hapa Safaricom ni mwezi 0
01 01 1 29 84 40 44 99.
At 07 11 011 29.
Okay, 4.
Huh? 011
84 84, endelea. 84 49 9.
84 Sasa nitamwekea so tatu wanunue hiyo vitu.
Isaac.
Kubaki na 100 umpe 200.
Sawa, asante.
Sawa. So hasa ndugu zangu.
Asante mkubwa.